Hivi sasa tuangazie taarifa inayofungamana na maswala na utalii ambapo waziri wa utalii Alfred Mutua ametangaza kuwa wizara yake itaweka shilingi milioni 20 kwa ujenzi wa kituo cha utamaduni Narok ili kuongeza idadi ya watalii, huku kaunti hiyo ikiwa pia kati ya kaunti sita ya majaribio yatakayopata fidia ya fedha kwa ajili ya mizozo baina ya binadamu na wanyamapori. Mutua alisema kuwa juhudi hiyo inalenga kuongeza idadi ya watalii wa kigeni kutoka milioni 2.5 hadi milioni 10 kwa mwaka. Kituo hiki kipya kitawapa wakazi wa Narok nafasi ya kuonyesha tamaduni na nyimbo zao za kiasili. Sekta ya utalii pia itatambua nyumba 15 za Kimaasai ambazo zitatumika kama mifano ya mkaazi na mahali pa watalii kukaa wanapotembelea kaunti hiyo.
The reality is this, that this is the most beautiful country in the world. In actual fact, some people have said that if there was ever a Garden of Eden, it would be here. Others have said that you don't have to wait to go to heaven, that this is in the paradise. Kwa hivyo ndio mimi nimekuja hapa kuambia Mheshimiwa Governor ya kwamba Narok is bigger than just Masai Mara. Masai Mara is iconic, but it's bigger than just Masai Mara. Tunataka pesa iende kila mahali Narok, iachwe kwa mifuko ya vijana ambao wana kazi, akina mama ambao wanataka pesa, akina baba ambao wanataka kulipa school fees, pesa iachwe hapa. Na itaachwa hapa ikiwa mtalii atakuja hapa azunguke na pia akae siku nyingi, sio siku mbili tatu alafu aende.
So Dr. Mutua has been, really, the ministry has been working with me and also other governors. And we are looking forward to really developing other areas other than just Narok. We are looking at the entire country. Kenya is a beautiful country, but we don't think we have really marketed enough. People come here, they go to Masai Mara, they go to Mombasa, but we think we have more to really market than just the traditional attraction. So.